Fanya kazi yenu vizuri. Nyinyi Arusha hapa huwa mnajiita wadudu. Hilo linatakiwa mliondoe, inatakiwa mliondoe, inatakiwa mjiite maafisa usafirishaji, kwa sababu ndiyo kazi ambayo mnaifanya. Afisa usafirishaji ni anasafirisha bidhaa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, si ndio? Bidhaa hiyo inaweza ikawa pase, inaweza ikawa binadamu au kitu kingine chochote. Bodaboda anasafirisha nini? Si pase, binadamu na vitu vingine. Kuna wengine huwa tunawazoea mpaka tunawatuma majumbani kwetu, kaniletee kitu fulani, si ndio? Kwa hiyo ni lazima mjichukulie kwamba mnachokifanya ni jambo kubwa sana hata katika uchumi wa taifa letu. Ni lazima nyinyi wenyewe mjithamini, muone maana nzima ya kazi ambayo mnaifanya, na ndiyo maana mnaona serikali yenu hii inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan inaweka kipaumbele katika kuhakikisha mnapata elimu mbalimbali ya namna ya kufanya kazi yenu kwa usalama. Ndiyo maana leo mnaona mmekusanyika hapa. Taasisi ya OSHA ni taasisi ya serikali, kwa kushirikiana na Barrick wamekuja kuwapa mafunzo haya. Sasa hatutarajii kuona baada ya kupata mafunzo haya tukamwona bodaboda hata hana sababu ya kuwahi anakatisha kwenye magari bila kujali uhai wake mwenyewe. Ubaya au uzuri wa chombo cha moto ambacho mnakitumia nyinyi, bodi yake ni mwili wako. Kwa hiyo lazima ujijali, ujali maisha ya kwako mwenyewe. Unaweza ukapewa mafunzo leo, ukapewa mafunzo kesho, lakini wewe mwenyewe usipojijali, yale mafunzo yanakuwa ni kazi bure. Lakini niwahakikishie maafisa usafirishaji nyinyi wa Arusha na Tanzania nzima kwa ujumla, ili kuhakikisha mjue namna gani ya kufanya kazi yenu vizuri na kwa usalama zaidi. Ombi langu kwenu, hakikisheni basi hata zile sheria za nchi zinafuatwa. Inatakiwa uwe na kofia ngumu, hakikisha unakuwa na kofia ngumu, ni kwa usalama wako vile vile. Hakikisha abiria wako anakuwa na kofia ngumu. Hakikisheni, unajua mnakosa fursa nyingi sana watu wa bodaboda kwa kutokuwa na leseni. Hakikisheni mnapata leseni ili hata mikopo ile ya asilimia 10 zile za katika halmashauri, katika fedha zile za Youth Development Fund ambazo zinatolewa na serikali hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan, muweze kupata kuongeza mitaji yenu.
Wakala uliandaa mashindano ya michezo mbalimbali katika tukio la Bonanza lililofanyika tarehe 26, ambapo kuna timu za michezo ya kuvuta kamba wanawake na wanaume, magunia wanawake wanaume, kukimbia
Kwa majina naitwa Helena Stefan Mabiranga. Mimi ni binti lakini pia ninajishughulisha na biashara ndogo ndogo, lakini pia ni mjasiriamali kitengo pia cha bodaboda. Kwa hiyo nimeamua kujiunga kwa sababu pia bodaboda inadharaulika tu, lakini pia ni kazi kama kazi zingine.
miguu kulikuwa na netball,
Na mtu akiheshimu kazi yake anaweza kufanya kazi vizuri na akapata maendeleo kama kawaida na akaweza kuendesha maisha yake kama kawaida.
hali kadhalika kulikuwa na mchezo wa kukimbia na ndimu.
Vitu ambavyo mimi nimejifunza sana hapa OSHA pia ni kwa ajili ya kwanza ni kuweka usalama wa kazi pale ofisini kwako, kama nilivyosema kwamba bodaboda nayo ni kazi na ofisi kama kazi zingine.
Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda nikutajie washindi wa michezo mbalimbali katika bonanza letu, tukianza na timu ya mpira wa pete.
Kwa usalama unatakiwa kujilinda mwenyewe kuanzia kichwa mpaka miguu, lakini pia kuhakikisha chombo chetu cha usafiri ni salama. Ila sio hivyo tu, pia basi kuhakikisha kwamba sisi wenyewe tunaingia kazi tukiwa wazima, tusiingie tukiwa tumelewa, tukiwa na vilevi, tukiwa na vitu ambavyo ni hatarishi kwetu, ila pia tujikinge pia sisi wenyewe.
Washindi timu ya mpira wa pete, washindi walikuwa ni Arusha Combined. Mshindi wa kwanza alikuwa ni Arusha.